Mashokis.
Naitwa Dotto Numbu, nimekuja na ujumbe wa marafiki, marafiki waliokuwa wananishauri kila nikianzisha biashara, wananipa ushauri. Kumbe ushauri wao ulikuwa wa kinafiki. Nilipoiacha biashara, marafiki zangu wakaanza kunicheka.
Baba, mama, baba, mama, nisikilize niwaambie yaliyonipata mwenzenu. Kama wewe unatafuta, usisikilize ya watu. Kama wewe unatafuta, usisikilize ya watu. Watu hawana jema, watakuvunja moyo ndugu. Watu hawana jema, watakuvunja moyo ndugu. Nilianza kuuza parachichi na penyewe wakasema sema. Nilianza kuuza parachichi na penyewe wakasema sema. Niliupokea ushauri walionieleza wao. Niliupokea ushauri walionieleza wao. Nikachukua boda boda na penyewe wakanishauri. Nikachukua boda boda na penyewe wakanishauri. Nikaiacha boda boda nikaanza kuuza duka na penyewe wakanishauri. Nikaiacha boda boda nikaanza kuuza duka na penyewe wakanishauri. Kumbe ushauri wao ulikuwa wa kinafiki. Kumbe ushauri wao ulikuwa wa kinafiki. Nilipoiacha biashara na penyewe walisema sema. Nilipoiacha biashara waliendelea kusema, muone, muone huyo, muone kaishiwa. Muone, muone huyo, muone kaishiwa. Niliumia moyoni niliposikia maneno. Niliumia moyoni niliposikia maneno, nikamuachia Mwenyezi. Leo nimeamini, nimejionea kwa macho. Leo nimeamini, nimejionea kwa macho. Watu, watu, watu nao waona wana mambo mengi moyoni. Watu, watu, watu nao waona wana mambo mengi moyoni. Wanakuchekea mdomoni, moyoni wanakuchukia. Wanakuchekea mdomoni, moyoni wanakuchukia.
Kuna watu baadhi yao sio wema, wanaweza kukuchekea mdomoni, moyoni wanakuchukia, lakini unapokutana nao wanajifanya wao ni wema, kumbe ndani ya mioyo yao wanakuchukia.
Nilijidai dai, nimepata marafiki wana ushauri mzuri. Nilijidai dai, nimepata marafiki wana ushauri mzuri. Kumbe ndani ya mioyo yao wana hila kubwa juu yangu.
Ndani ya mioyo yao wana hila kubwa juu yangu, hawapendi kuniona nimepata mafanikio, hawapendi kuniona nimepata mafanikio, mioyo yao inaumia. Heri kunyamaza baba kuliko kumpa ushauri wa kumpotosha mwenzako. Heri kunyamaza baba kuliko kumpa ushauri wa kumpotosha mwenzako. Hilo siyo zuri, hata Mungu anachukia. Hilo siyo zuri, hata Mungu anachukia. Heri kunyamaza mama kuliko kumpa ushauri wa kumpotosha mwenzako. Heri kunyamaza mama kuliko kumpa ushauri wa kumpotosha mwenzako. Hilo siyo zuri, hata Mungu anachukia. Hilo siyo zuri, hata Mungu anachukia.
Ya nini ndugu yangu umpe ushauri binadamu mwenzio, ushauri usioeleweka wa kumpotosha na kumfanya asiendelee na malengo yake? Hiyo haifai.
Leo nitasema tabia za binadamu, baadhi yao sio nzuri. Leo nitasema tabia za binadamu, baadhi yao sio nzuri. Nitasema hadharani, kazi siyo ya kwako, inakuuma uma nini kukaa unasema sema. Kazi siyo ya kwako, inakuuma uma nini kukaa unasema sema, unatesa mdomo wako. Hao ni marafiki zangu, niliwaambia shida zangu, huku nikijua ninao marafiki wema. Hao ni marafiki zangu, niliwaambia shida zangu, huku nikijua ninao marafiki wema. Leo nimeamini maneno ya wahenga. Leo nimeamini maneno ya wahenga. Kikulacho kimo nguoni mwako, leo nimeamini. Kikulacho kimo nguoni mwako, leo nimeamini. Baba, Baba Mungu, Mungu wasamehe. Baba, Baba Mungu, Mungu wasamehe, uwasamehe marafiki.
Mungu wangu, nakuomba sana Mwenyezi, uwasamehe marafiki zangu waliokuwa wananipa ushauri wa kunipotosha ili nisifanikiwe katika malengo yangu. Wasamehe Mwenyezi Mungu.
Makaya Records, Records.
Mashokis. Na mimi nimewasamehe kwa sababu nao ni watumwa wa roho chafu. Nimewasamehe sana. Hizo roho zipo zinaowashawishi watu wanamchukia binadamu mwenzie, wanakuwa hawapendi mafanikio yake. Hizo roho zipo mpaka leo. Uwasamehe marafiki zangu.
Sababu na wao walikuwa sio wao. Nawaomba sana ndugu zangu, usiwe na marumbano kwa mtu aliyefanikiwa. Mungu hapendi. Jifunze hayo ninayowaeleza. Mungu hapendi wivu wa maendeleo. Pambana tu ndugu yangu, na wewe Mungu atakuona. Ipo siku utafanikiwa. Walinipotosha marafiki, kila nikianzisha biashara wanashauri niache. Nikaanzisha bodaboda, nikawa dereva wa bodaboda, wakanishauri, wakaniambia bodaboda haifai. Nikaiacha bodaboda, nikaanza kuuza duka, na penyewe wakanishauri, wananiambia acha duka. Walikuwa wananidanganya. Nilipoacha wakaanza kunicheka. Walinitembelea wakiwa wanazungumza, furaha nikaishiwa. Haina shida, niliendelea kupambana nikimuomba Mwenyezi, maana niliona binadamu ni kigeugeu, watanipoteza, watanitoa barabarani. Nikawagundua baadhi yao sio wazuri, shauri wao una vairasi. Nikaliona hilo. Nimejifunza mengi ndugu yangu, nimejifunza mengi sana. Watu wana mambo mengi, wanakuchekea mdomoni, moyoni wanakuchukia. Hayo niliyaona. Nimejifunza mengi. Mungu wangu, endelea kuniongoza, uendelee kunipa maono, nipate kuwaelewa watu wenye roho mbaya, nikae mbali nao, niwe makini nao, wasinipoteze tena kwenye ramani zangu za maisha. Walifurahia sana walipoona nimeiacha biashara. Na kusalimia rafiki yangu, uyapokee hayo, uwachunge marafiki. Na kusalimia sana rafiki yangu Machuku Manyi, na kusalimia sana sehemu za Nyamongoro, pamoja na mke wako, pamoja na watoto wako. Asante sana.